Tusalie kwenye masuala ya siasa ambapo naibu rais William Ruto ametoa wito kwa Wakenya kuunga mkono miundo ya kisiasa inayojikita katika kujali maslahi ya wananchi, akitahadharisha kwamba taifa hili limekosa kuafikia malengo ya ufanisi kutokana na maamuzi mabaya nyakati za uchaguzi. Ruto aliyekuwa katika kaunti ya Kiambu kuhudhuria ibada ya shukrani ya mbunge mpya wa eneo hilo la Kiambaa, Njuguna Wanjiku, alipigia debe muundo wake wa kiuchumi akisema ndiyo njia pekee ya kuleta mabadiliko ya kina humu nchini.
Kwa kuhakikisha kwamba
Huku ikionekana kuwa eneo la Mlima Kenya litashuhudia kinyang'anyiro kikali kati ya naibu rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, Ruto ametoa wito kwa Wakenya kufanya maamuzi ya busara wakati wa kupiga kura. Naibu rais amesema nchi hii imekosa kutimiza malengo yake ya maendeleo na kutoa wito kwa wakazi kuunga mkono mfumo wa kuwawezesha kiuchumi watu wa tabaka la chini.
Hapa Kiambaa tuko na vijana wengi wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Wengi wameingia kwa uhalifu, wengi wameingia kwa mambo ya madawa, wengi hawana, wameingia hata depression. Mimi ninasema as a leader in this nation, if there is one critical issue we must deal with, ni kuhakikisha kwamba hao vijana wetu tunawapangia mambo ya ajira ndio wasihangaike baada ya wao kupata masomo.
Ruto amewakosoa wale anaoamini kuwa wanamuunga mkono Raila Odinga serikalini.
We are a movement that accommodates everybody and every idea. We believe that a good idea must give way to a better idea, and a better idea must give way to the best idea. And that is how we are going to move forward together.
Na akijibu madai ya Raila kuwa amependwa na watu wa Mlima Kenya, Ruto amepuuzilia mbali juhudi za Raila akisema hazitafanikiwa.
Sisi watu milioni 8 tulipiga kura tukaunda serikali 2013, tukapiga kura tukaunda serikali 2017. Ati sisi tumeishiwa kabisa na mpango, hatuna plan mpaka twende tukodeshe mtu ya kitendawili ati kuja kuwa candidate yetu.
Viongozi walioandamana na Ruto walisema ndiye aliye na uwezo wa kubuni serikali itakayoshirikisha Wakenya wote.
So the people Junet was talking to is not us. As we already know Raila Odinga and what he plans for us. But there are few people who do not know.
Junet is the only honest person in that fraternity. Hiyo ingine iko ile side. He is so honest to the Kenyan people that whatever they talk in secret, yeye haibaki hapo, anaileta hapa tuisikie.
Hatutaki serikali ya Nyanza peke yake, tunataka serikali ya Kenya mzima. Hatutaki serikali ya kunyima watu wengine kazi.
Raila Odinga na serikali ya watu wa Nyanza, hii pande yetu ya Hustler ni serikali ya kila mahali, iwe Rift Valley, iwe Nyanza, iwe Coast, iwe Northeastern, hii serikali ya Hustler ni ya kila mtu.
John Jacob Kuria, Darubini Weekend.